Is going on. So Sudi, endelea sasa na mission work. Asante sana. Mungu awabariki.
Asante Governor. Bishop wetu, viongozi wote wa kanisa, naona tuko na pastors wengi. Ndugu yangu Governor Chelilim na Governor wenzako, senators, rafiki yangu Ndindinyoro na rafiki yangu kutoka Emurua Dikirr Ng'eno na mjumbe wa hapa nyumbani. Kwanza kama sijasema ndio nikurelease wewe Chesang. Umesema ati penye unatoka kuna shida. Utuite na Ng'eno, tutatatua hiyo shida. Mimi najua hiyo shida penye iko. So ile tulitatua ilikuwa kubwa, hiyo ni kidogo sana. Tutatatua hiyo shida, so relax. Uniongeleshe vizuri. Nitakuonesha kile tutafanya. Yangu yatakuwa machache sana kwa sababu ya muda na kazi yenye imetuleta hapa ni harambee. That's why niliambia Nyawanga, punguza hii programu yako sasa. Mahubiri ikiisha, sisi tunafika. Tulete pesa. Nataka nishukuru sana rafiki yangu Omondi. Huyu Omondi ni rafiki yangu sana. Na Omondi huyu ni partner wangu. So wakati niliona ako mbele, yeye ndiye anafanya hii project, nikajua hii project imeisha. I can promise you, Bishop, hii project imeisha. Huyu jamaa anajua kutafuta. Na ndio aliniambia tafadhali, kwa sababu mimi ndio chairman, wewe unishikilie kutafuta wageni. Na Ndindinyoro tulimpigia tu simu moja, tukamuuliza sasa, wewe umetoka Uasin Gishu juzi, unaweza rudi? Akakaa namna hii kidogo, akaniambia kwa sababu ni wewe engineer, wacha nirudi. Na anajua mimi ni engineer wa ukweli. Unajua nyinyi hamjui mimi ni engineer. Unajua mnachukulianga msaa. Eh? Ile mawaya mimi naunganisha ni mingi sana. Hata wacha naulize, si mnajua huyu Bitok? Si mnajua huyu Chelili? Si mnajua Manda kwa hapa? Wewe unafikiri Uasin Gishu imenyamaza bure? Kwa sababu engineer hapo mahali hapo. Nakutanisha hao wote na unajua hata kama mnaona mimi ni mdogo, nimekuwa mzee. Sasa mtu ninaelekea mwaka 44, si nimekuwa mzee jamani. So hao hata wakijaribu kufanya na mimi naambia bana tulia, twende pole pole. Na mimi nataka niwashukuru sana Governor Mandago na Chelili na Bitok. Tukishikana tuwe timu moja, tutafanya kazi mingi. Leo nimewaambia hapa chini, wewe toa pesa fulani, wewe toa pesa fulani. Unajua mimi natoa amri na wamekubali kutoa hiyo pesa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sisi tumefanya nini? Tumeshikana. Sisi ni timu moja. Na ikienda vile inaenda, tutakaa chini na tukubaliane. Huyu Bitok next government msongeshwe huko waziri. Tusukume sukume huyu Chelili tena namna hii tuone mambo namna gani, amalize term yake akwende nyumbani. Alafu sasa mimi nifike. Kwani mnafikiria mimi nipata zinyo wa kufanyia nyinyi kampeni na kusaidia? Alafu hiyo siku muwepe mtaona. Nitawanyorosha. Ama namna gani jamani? Si ni kweli? Nataka nishukuru kwaya sana. Na kwaya nimewatafutia kitu. Unajua niliona vile mna dance hapa. Niliona vile mna dance. Nikaona hii uniform hii ndio ibadilishwe. So nitawapea 200,000 ya uniform. Mng'are. Si ndio? Alafu nataka niseme Mr. Omondi, hii kanisa tujenge. Kwa sababu hatujengi kwa sababu tu makanisa inajengwa. Tunataka tukue na makanisa modern. Hii Uasin Gishu wetu hii tunataka tukue na kanisa kama 6 hivi nzuri. Juzi kuna rafiki yangu anaitwa Amir amekuja kunitafuta Bishop. Kuna hii kanisa imeanzishwa hapa Kipkorgot. Hii kubwa iko hapo. Mwezi mwingine mbili tutakuwa kule. Tukuje tushirikiane tujenge. Kuna hii kanisa nyingine pia iko hapa Kongo Kapseret pale kwa National. Tumekubaliana na marafiki yangu mwezi wa 5 tukuje tukutanishe tumalizie. Ili at least kila county, kila constituency tukue na kanisa nzuri. Na unajua kwenda hapa mbele, unajua Mungu amesaidia sana. Unajua zamani ungepata mtu wa SDA anaenda AIC. Ungepata mtu ya Catholic anaenda SDA. Lakini siku hizi tunafanya kazi kama team. So tukiwa na makanisa modern, hata wakati watoto wetu wanaolewa, Sio lazima kanisa ati ikuwe ni AIC, hapana. Saa zingine unaomba bishop, unasema mimi ni wa Catholic lakini kanisa yako ni mzuri na ni karibu, wacha tukuje tubadilishe kitambaa hapo, ikuwe watu waombe waende nyumbani. Kwani hii mbinguni tunapigania sisi wote nani? Kuna mtu wa jeshi la wokovu, mtu wa ile yangu niliweka hapo, mliona ile nyumba niliweka. Lakini bishop, hao watu walijomalia mazuri sana. Unajua dini mimi nimekuwa nikifanyia Catholic sana kazi, lakini wananikoseanga kidogo. Mimi nimeenda Legio Maria hapa Langas. Kufika kwa mlango wamenivalisha full uniform ya Legio Maria mpaka rosari. Lakini nimeenda Catholic mara mingi, nimeomba hawa tu wanipatie sakramenti moja, wamekataa. Lakini sasa nimepanga. Nimeongea na rafiki yangu mwingine, nimwambie unionyeshe venye wanatengenezea, nitaenda nijilipie nijitengenezee. Kwa sababu sasa sakramenti tu peke yake unanikataza na nimefanya hii kazi yote hii. So mimi nataka niseme hiyo. Hii kanisa nimefurahi sana. Na wewe inaona. Nikuja kwa hii kanisa usinisimamishe. Hii maneno ya kusema usimamishe wageni, mwache hiyo maneno. Wageni wakuja kwa kanisa wasikie mahubiri. Hata mimi nitakuwa nikikuja hii kanisa kwa sababu nimependa sana kwaya. Unajua mimi maana banaongea kidogo kuhusu AIC na ajui sana. Mimi ni wa AIC na nilianza kuanzia Sunday school. Tulikuwa na huyu Julius Sudi. Zamani AIC walikuwa wanaimbaga tu kama wamesimama hivi. Kama jeshi. Lakini nimeona leo kuna mna nini hapa, naona nimewaambia info kwa sababu nimeona kuna maneno hapa. Alafu kuna ule kijana huyu kijana huyu. Vile amenyoa nywele yake, nilienda kanisa lingine nikapata hata mwingine hapa na rasta. Bora wanaabudu Mungu, tushukuru Mungu. Si ni kweli jamani? Yaani tushukuru kwa sababu hiyo ndio maneno. Sasa kanisa watu wakuwe free, wakuwe free. Na nyawanga nikuja hapa hii kanisa sasa siku nyingine yenye sije hujanialika, usijaribu kunisimamisha. Tuje nione huo wimbo, nisikie mahubiri na tuende nyumbani. Sasa sitaki unipatie nafasi. Hata kanisa yote ile, nyinyi msikie. Unajua pastor ni wengi hapa. Msisimamishe watu kwa kanisa. Wacha mtu akuje hata kama ni mlevi. Unajua mama, unajua maimano amelalamika tu mama ni wengi, wanaume ni wachache. Ni ukweli. Ukipata mabwana hao mama wana wengi wanakunywa kunywa wanafanya nini? Lakini sio wanataka kuletwa kanisa lakini wanaogopa. Kwa sababu akifika kwa kanisa wewe unasema wageni wasimame. Wacha na maneno ya kusema wageni wasimame. Wacha mtu akuje kanisani akae pale nyuma. Asikie kwaya mzuri, asikie mahubiri. Atasonga mwenyewe mpaka mbele aseme Bwana Yesu asifiwe yeye mwenyewe. Lakini unaenda kusema simamisha wageni, mwache na maneno kabisa. Na hiyo ni mahubiri yangu kila siku. Ndio hao watu wakuje kanisa. Si kweli jamani? So mwende mwambie wazee wenu, mwambie ruhusa hakuna mtu atawasimamisha kanisa mkuje. Mkuje kanisani. Nataka nigusie neno moja ya fertilizer. Leo na mimi sipendangi kuongea maneno ya maendeleo kwa kanisa. Lakini rais hawezi akafanya kazi ngumu kutafuta fertilizer bei rahisi. Alafu kuna wale wakora wako serious. Kuna shida serious. Mtu anaenda anaandikisha anataka fertilizer, lakini usipotoa kitu unaambiwa usijui uko na pangapi huko nyuma. Mimi nataka niwapatie onyo na hiyo maneno tumesikia, especially Lessos. Hiyo ukora lazima ikome. Hao wananchi, ukiwa na eka 5, ukiwa na eka 7, ukiwa na eka 2, ukiwa na eka 1000, wote wako same. Lazima kila mtu apate hiyo fertilizer. Na hiyo tunataka tuambiane tukiwa viongozi, kila mtu akae na ada kwake, kwa sababu kuna hii sasa wameanza biashara, ati lazima uongeze shilingi 500 kwa gunia ati ndio uletwe hapa mbele. Hiyo ukora lazima ikome. Alafu kuna tena ukora nyingine, bado kuna fertilizer inaruka hapa Uganda, kuna bado makateli, lakini hiyo mambo yote tutatatua. So mimi nataka niwaonye mapema hawa wakora, tumejua mambo yenu, so mjue, ukisikia mimi nikisema ujue niko na facts. Na tutashika mtu na tutakufukuza. Otherwise mimi nataka niseme asante sana Bishop. Mimi ni mtu yako na bado niko loyal. Najua zingine watu wanalalamika kidogo ati Sudi anasaidia sana Catholic. Sio hivyo, ni uongo. Mimi nasaidianga kila mtu. Kwa hiyo mada kukuja hapa na pesa kuja hapa, kuna kazi lazima tufanye leo.
Wapi ule mtu anapiganga mapicha? Wapi ule mtu alitupiga picha ya kwanza mimi na Manda na huyu jamaa? Na wapi huyo nani? Yule kwa? Ah ah. Kwa ya na wapi kule ne? Leo wewe nikikupiga picha nyapa ine town yo. Town ulio. Anga miwe. Che? Ule kwa? Kwani yeye amekuwa huyu? Hapana, sio huyu. Kuna ule mtu alikuwa anapiganga picha pale. Unajua huyu tulipiga picha na yeye ya kwanza pale kwa kaunti. Kumbe ni Mungu alikuwa anaonyesha atakuja kwa gavana. Tukiwa na huyu. Lakini wewe ulifanya makosa moja, hukusaidia lakini kupatia kwa waziri. Magon.
Lakini
So sisi tunataka huyu jamaa tutaenda tumtafute. Mkiona hiyo picha Bishop ni ya ukweli, sisi lazima tushukuru Mungu. Mkiona kwanza huyu alikuwa anavaa ile suti ya kupima. Unaona ile suti ile ya kupima ile. Mimi nilikuwa tafadhali kidogo nilikuwa nimebreak na nini nyingine. Sasa huyu alikuwa amevaa shati oversize. So tumekubaliana huyu jamaa. Hapana, siko mimi nilikuwa mbele kidogo. Unajua huyu hata akijifanya mimi nilikuwa mbele yake kidogo kwa maneno mengine. Hata kwa hii hakuwa na kitu. So tumekubaliana huyu jamaa tunamulia gari. Tunataka kutafuta yeye, tutafutie kwa Probox nzuri, tunulie yeye. Na hiyo picha yako uweke. Hiyo ndio siku itaweka kwa sanduku yako wakati unaenda. Watu wajue venye ulianzia. Haya, mkae chini. Kuna Mungu. Huyu ukiona huyu alikuja kuwa gavana. Mungu wako hii dunia bwana. Yaani alikuwa mtu fake. Alikuwa anafikanga, alikuwa anakujaga na matatu usiku. Anafika town saa 8. Alafu mimi natafutia gari yangu naambia peleke yeye Kabrogo. Alikuwa tu mtu jua kale, lakini Mungu ametujalia. So msikatae kutoa pesa ya Mwenyezi Mungu. Ukipata milioni 1 toa 500 kwenda kanisani.
sasa huyu ndio alinifunza kuendesha gari na mimi nikafunza huyu kuendesha gari, na hao wote wako na pesa mingi, mwili kubwa ndio niko nayo kuliko.
Na umesikia hiyo story ya Jesaka akisema simu yangu ilichukuliwa? Ni ukweli Bishop. Nilikuwa nimeenda disco hapo, ilikuwa ni siku. So ile kudansi dance hivi, kumbe kuna mtu alini. Kumbe huyu naye ni mkora mwingine anaenda kuuziwa. Na ile vile alisikia, sikuwa nimekuwa mjumbe, lakini vile alisikia ni yangu, akasema huyu jamaa atanimaliza. Akalete mwenyewe akanirudishia. Ilikuwa ile simu bei kali ile Nokia ile by then ilikuwa inafunguliwa namna hii. So ni ukweli. Na mimi sasa nikarudisha mkono, yule nilifanya kwa senator, nilifunza yeye maneno. Ndio akakuwa senator. So mimi sio mbaya sana, na ndio nimewaambia waongoje tu. Na mkijaribu kusema mnasimama 2032 president, hata mimi nitasimama. Hata mimi nitasimama, alafu tuende nomination, tuone nani hapo na watu wengi, alafu sasa tuongee. Msikae tu, unajua mnasikia zingine ngana anajiita sijui kingpin, sijui mara tena nataka kuwa kingpin, sijui hii ni, lakini this time hamwezi nitumia vile mnanitumia. Lazima leo tupangane na nyinyi kabisa. Otherwise, wacha sasa niite rafiki yangu governor, koti moja. Koti ni moja. Huyu koti moja huyu. Unajua huyu koti moja, tuseme ukweli. Ukweli, mnani niwaambie ukweli leo. Huyu koti moja na Mandago na DK yule wa Soi waliibia kura Pito. Hao. Waliibia kura Pito. Lakini wewe kaa chini wewe. Alafu wacha niwape story. Lakini mimi kwa kimoyo moyo, yani nilikuwa nimechanganyikiwa. Huyu naye ameteseka sana akiomba hii kitu. Huyu pia alikuwa candidate wangu wa kwanza kusukuma. So wakati walisema wanataka kumpigia kura,
Mbona mnanifukuza rafiki yangu?
ile walikuwa ile pole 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 pole, usisukume pole pole.
Ornyo, Ornyo, yo kakio tajalini.
Haya yo. Mate, wewe achana na huyo mtu. Achana na yeye wewe.
Kurdi ndio hii.
Haya, kuja ukae chini hapa. Na unyamaze. Kama nitakumlima hata wewe naye. Ah, wacha akuje. Kaa hapo chini. Tobongwe. Tobongwe. Tobenga jele naona. Abi mata burgi. Ipo gini sai akini la mo tenu.
Sasa labda amenipoteza. So sikizeni. Wanajua watu make it clear ndio watu wawache siasa ya ujinga. Wakati walisema kura irudiwe ya senator na ya huyu na ya governor, mimi nikamwambia boss, tutamwaga damu Uasin Gishu. It's not necessary. Wacha iende hivyo. Na nikatafuta huyu Bitok nikakaisha yeye chini. Toa yake ilikuwa ngumu sana. Lakini to cut the story short, sisi sasa hivi tunakunywa chai wote. Bitok, governor, Mandago na kila mtu, sisi ni timu moja. Na hata tumekubaliana hata 2027 tutaongea. Hatutaki vita ama namna gani? Na huyu koti moja huyu ameteseka sana. Huyu unajua hata hiyo siku ya nomination alikuwa anataka kupiga kila mtu. Yaani alikuwa anaona sasa ni kama kila mtu ni mwizi, wanataka kumuibia. Na hao ndio wameiba unajua? Lakini sasa nikasema tu ni sawa. Nikasema tu ni sawa. So hii dunia tu ni hivyo jamani. Sio tuvumiliane tu tukienda mbele ama ni aje? Sasa karibu koti moja, wewe ni mtu yangu na mimi ni supporter wako. 2027 mimi nakukampenia mbaya sana.
Hapo chini anakusaidia. Basi.
Kuna wageni marafiki wetu wametoka Kisumu. Wapi Geoffrey? Ameleta pesa hapo hapo. Kuna MCA pia wetu kutoka Kisumu. Hapo hapo, hao ni marafiki yangu. Alafu kuna jamaa anaitwa Evans anatoka pia Mount Elgon hapo pale. Yeah. Watanunua simiti zingine hata watafuta simiti 500 jamani, ni pesa. Simpigie hao makofi.